Hello, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama ni mgeni basi karibu sana. Nafurahi na nashukuru kwa uwepo wako. Leo tutapenda kukaanga mihogo laini sana kwa njia rahisi pamoja na kutengeneza kachumbari yake. Basi tutahitaji mihogo, tumia mihogo ya saizi yoyote na ya kiasi chochote unachopenda wewe. Tutaikata kama hivyo na tutaimenya. Kata saizi yoyote unayotaka wewe. Baada ya kuimenya tutaenda kuisafisha na tutaikata katikati kama hivyo. Kama utapenda, kama mihogo yako ni mikubwa sana kama ya kwangu, utaikata, tutaisafisha na tutaiweka kwenye maji iendelee kukaa. Baada ya hapo tutatengeneza kitu kimoja hapa. Tutahitaji maji kiasi, chumvi pamoja na kitunguu saumu, ila tutachuja kitunguu saumu kama hivyo kwa sababu haya maji tutaenda kuyatumia kwenye kukaanga. Kwa hiyo ukiacha kitunguu saumu kitaungua na kitaleta shombo. Hivyo basi tutatengeneza haya maji na tutayaweka kando, baadaye utajua ni ya nini. Baada ya hapo tutachemsha mafuta yetu na tutatia mihogo. Hakikisha unaweka mihogo yako yote, usiwe na wasiwasi, hata kama ni mingi iweke tu yote. Kwa kuwa yangu ilikuwa sio mingi sana, ni kiasi tu, tutatia yote. Baada ya hapo yale maji tuliyoyatengeneza awali yenye chumvi pamoja na kitunguu saumu tutaenda kuyatia kwenye mihogo yetu. Eka kiasi cha kutosha tu. Baada ya hapo utafunika na utaacha mihogo yako iive. Huku mihogo ikiiva, basi tutaenda kutengeneza kachumbari ya kula na mihogo, ambapo utahitaji nyanya, kitunguu pamoja na pilipili, ila pilipili sio lazima. Tutaikwangua kama hivyo. Kama unavyokwangua nyanya kwa ajili ya kuungia mboga, basi na yenyewe utakwangua hivyo hivyo. Baada ya kukwangua nyanya, basi utakwangua kitunguu pia kama hivyo unavyoona. Usiwe na shaka, wewe kwangua tu kitunguu cha kutosha. Na baada ya hapo basi kama utatumia pilipili pia utaenda kuikwangua, lakini unaweza pia ukakwangua kidogo tu kwa ajili ya harufu ili isiwe kali kabisa. Pilipili muda mwingine ni harufu tu. Kwa kama hivyo unavyoona basi ushamaliza, tutaenda kuchanganya na tutaongeza chumvi pamoja na limao. Baada ya hapo tutatia maji kidogo. Haya ni maji fresh, usiweke maji yale yenye kitunguu saumu na nini, tumia maji ya kawaida tu. Na kama hivyo unavyoona basi kachumbari yetu na mimi ipo tayari kabisa. Unaweza kuongeza madikodiko yoyote unayotaka wewe, lakini kachumbari hapo iko tayari kabisa. Na huku upande wa pili basi mihogo yetu kama hivyo unavyoona basi ishabadilika rangi na ishaiva. Tutaitoa ile ya chini iliyokwisha iva na kubadilika rangi. Mimi napenda mihogo yangu migumu kiasi, yani iwe crunchy, lakini kama upendi unaweza ukatoa ikiwa soft kabisa na utaacha ile mingine ambayo bado haijapata rangi basi iendelee kukaangika. Na kama hivyo unavyoona basi mihogo yetu yote ipo tayari na tutaenda kukata ili uone ndani, na hivyo ndo muhogo unavyoonekana, ni mlaini sana. Kwa siri ni yale maji tu, unaweka maji ili mihogo ianze kama kuchemka design na iweze kupasuka vizuri. Baada ya hapo maji yakishakauka basi itaendelea kujikaanga yenyewe kama hivyo unavyoona. Nje imekaangika lakini ndani ni laini kabisa kama imepikwa. Na mihogo hii ni mizuri sana, unaweza kula tu nyumbani ukatengeneza na kachumbari yake, ama pia unaweza ukafanya biashara kama watu wengine wanavyofanya, ukatengeneza mihogo ya biashara ukauza pamoja na kachumbari yake. Naomba like video hii, pia naomba subscribe kama hujasubscribe bado.